Adamu Hussein kiongozi, ni mdau wa mwendokasi hapa, karibu kila siku lazima nipande kwenda Kibaha, lakini Kibaha changamoto tuliokuwa nayo hapa hata kule Kibaha ni kwamba tunaweza kukaa hapa kwenye nani zaidi ya dakika 20 hadi nusu saa, sometimes hata saa nzima gari hakuna, sio hapa wala sio kule Kibaha.
Kwenda Kibaha
Ndio changamoto iliyokuwepo.
hata lisali moja.
Sometimes hata saa nzima unaweza kukaa hapa gari usafiri hakuna. Yaani changamoto iliyokuwepo ni hiyo tu.
We mtoto wa shule una changamoto gani? Leo niambie mimi mkoa kwa mkoa, njoo. Kesho wewe sikishindwa kuchelewa masomo, mimi ndo nitawajibika, si ndio?
Ndio hivyo hivyo.
Na wewe eleza kidogo una changamoto. Na wewe njoo.
Si hapa tunaweza tukasimama hapa tukakaa hata lisali moja, mwendokasi hauji. Tukakaa tunachelewa shule, magari mwendokasi unakuwa shida. Zingine unaweza ukaja hapa ukabeba tu watu wakubwa afu ukaondoka. Sisi wanafunzi tukabaki hapo tunasubiria.
Nikabeba wakubwa tu. Nyinyi mkazuiwa.
Tunasubiria hapo mpaka mwendokasi mwingine utakapokuja. Tunaweza tukakaa hapo, tunaweza tukaja saa 12 hapa mpaka saa 1 ndio mwendokasi unakuja. Alafu mwendokasi ukishakuja unabeba watu kidogo unaondoka. Wengine tunabaki kwenye foleni. Kwa tunaomba mwendokasi iongezwe.
Naomba mwendokasi ziongezwe kwa sababu tunachelewa vipindi. Kipindi kinakuwa kinaanza saa 2, sisi tunachelewa, na hata siku nyingine muda tulikuwa tunatoka shule tulikuwa tunatoka saa 11, mwendokasi bado zinakuwa shida. Tunafika nyumbani saa 2, saa 3, wazazi wanaanza kuomba, tukuelezea, waona kazi zinadanganya, tunaimba chimbo.
Okay, sawa.
Changamoto yangu ni kwamba unafika asubuhi hapa mapema, magari hakuna. Yaani mwendokasi hakuna kuanzia asubuhi, unawahi kazini, unaweza ukakaa mpaka saa 2, unashangaa mwendokasi unakuja, umekaa foleni, watu wamejaa hapa, utaratibu wa foleni unakuwa hakuna, hakuna walinzi, watu mnakanyagana, wengine mnaacha viatu humu. Mwendokasi unakuja baada ya lisali moja ndo unakuja moja, unapakia. Sasa ukiangalia kwa jinsi watu wanavyokata tiketi, yaani tiketi zinakatwa na watu wanaingia kituoni, watu wanakuwa wengi, afu magari ya kuchukua abiria yanakuwa hayapo. Kwa hiyo foleni ile inakuwa kubwa, mwisho wa siku madereva wanafungua milango yote, watu tunakanyagana, wengine tunaacha viatu humu, tunaacha mizigo yetu tuliobeba humu, kazini hatuwahi, na hata inafikia wakati unaenda kazini mabosi wanakuzingua, unakosa kazi kupitia mwendokasi huu, na ndio usafiri wetu. Mchana panakuwa hapana watu, mheshimiwa. Mchana watu ni wachache na watu wanakuwa ni wengi jioni na asubuhi. Sasa mchana wenyewe wanaleta magari wakati hakuna watu wanaoenda mjini na kurudi huku. Asubuhi panakuwa hapana na magari wakati ndio kuna watu wengi. Kwa hiyo changamoto yangu ni kwamba wangekuwa na magari mengi asubuhi na jioni wakati watu wanarudi nyumbani, ili kuepuka foleni kubwa ambayo inatukabili. Yaani watu tunakanyagana, wengine tunaumia, watu tunaangushana huku tunavunjika. Yaani ni changamoto hiyo mheshimiwa.
Sisi tutakuja hapa bila wenzangu wengine kufahamu, ili angalau nije nione mwenyewe waabiria wanakaa kwa muda gani bila mimi kuwapa taarifa watendaji wangu ndani ya maofisi yetu. Lakini jambo la pili ambalo pia nielekeze kwa wenzangu wa UDART, kuna jambo mojawapo wiki iliyopita nimeona magari, ninyi kwa ninyi, ninyi kwa ninyi mnagongana. Manake hii mkishagongana mnapunguza basi kwenye barabara. Lakini zaidi ni kwamba mnagongana ninyi kwa ninyi kwenye barabara yenu wenyewe, kwa sababu inaonekana kuna uzembe pia wa madereva wetu. Lakini pia inaonekana kuna baadhi ya muda madereva wetu wanasema wamekwenda kunywa chai wote kwa pamoja, wanakwenda kunywa chai. Lakini vile vile kula chakula wote kwa pamoja kula chakula. Sasa inafika kipindi mabasi yanakuwa yamepaki, abiria wako wengi na hakuna mtu ambaye anawasikiza abiria. Sasa hawa abiria hawa ndio wapiga kura wa kesho. Abiria hawa ndio waliomchagua rais wao. Sasa wasipohudumiwa hawa, maana yake tutakuwa tumekwisha kabisa. Kwa hiyo mimi hili nitoe agizo la kwanza kwamba kaa na vikao na madereva wajue kwamba wanaweza pia kula chakula hata kwenye gari na kufanya shughuli ambazo wameombea ajira hizo. Lakini jambo la pili, wanalalamika kwamba hakuna vivuli, hakuna sehemu za kukaa. Ndugu zangu wananchi, kama mnanisikia vizuri, mara ya kwanza mabasi haya yalipaswa kuishia pale Kimara, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaelekeza kwamba mabasi haya yaanze kwenda moja kwa moja mpaka huko yanakokuja mpaka kwenda Mloganzila. Kwa hiyo ameruhusu mabasi yaanze kabla ya huduma zingine hazijafika. Kwa hizi huduma zingine zitakuja taratibu, lakini cha kwanza ilikuwa kuhakikisha kwamba kuna mabasi kwanza ambayo yanakwenda kwa kasi ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo aliyetoa hili agizo alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya miundombinu.
Kwa hiyo unaweza mkaona kwamba mnanyeshewa na mvua, hamna sehemu ya kukaa, hamna stendi, ni kwa sababu rais aliona asolve tatizo kwanza, alafu miundombinu itafuata. Wananchi mnanielewa hapa jamani kidogo? Mnanielewa hapa jamani kidogo? Kwa hiyo hilo ni jambo langu la pili. Lakini zaidi pia mtoa huduma kwenye mabasi haya, kama malalamiko yatazidi, nafikiri itabidi tukae pia kwa pamoja. Lakini mtendaji pia wa DART, nafahamu Dr. Muhede kwamba kuna michakato pia ambayo inaendelea. Sasa kuna mambo makubwa mawili, ama kuongeza mtoa huduma ama kuhakikisha kwamba mtoa huduma anabadilika kwa haraka, ili angalau wananchi wasilalamike tena. Ndugu zangu wananchi, nikisema mtoa huduma nafikiri mtakuja kunielewa baadaye nini namaanisha. Kuna mabasi, kuna barabara, serikali inajenga barabara na kila kitu, alafu serikali inasimamia mtoa huduma wa mabasi haya ili angalau ninyi wananchi msiumie. Sasa kama kuna mchakato huo ambao mimi tayari naufahamu, basi mchakato huo uharakishwe haraka, kwa sababu wananchi hao wakiendelea kulalamika, hatutaruhusu rais wa nchi atukanwe. Tunaposema haturuhusu rais wa nchi atukanwe, hatuna maana tunamsifu tu rais, hapana, bali tunamaanisha kwa kuwa yeye ametutuma tutoe huduma, lazima tusimamie huduma hizo ziende kwa mwananchi, ili mwananchi asimtukane mheshimiwa rais na kumtukana kiongozi yoyote. Kwa hiyo Wizara ya Fedha, kwa mheshimiwa waziri wangu wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu, kote kule wanafahamu michakato hii. TAMISEMI kote nako wanafahamu michakato hii. Kwa hiyo pamoja na hapa kuzungumza, lakini pia nitawashauri mawaziri wangu wawili, Mheshimiwa Mchengerwa waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Dr. Mwigulu, na wao watafika pia kuona adha hii ili maamuzi mengine yaweze kufanyika kwa haraka, Mtanzania asiweze kulia tena. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Lakini pamoja na mambo mengine mengi, haya malalamiko haya kwa kweli ndugu zangu yakisha kuwa makubwa, hatuwezi kuruhusu. Haya mabasi haya ni kweli kabisa kwamba yapo, lakini kuna mabasi mengine ni ya muda mrefu, na kuna michakato ya serikali inaendelea kuongeza mabasi haya. Yatakapokuwa yameongezeka mabasi haya, kwa sababu wananchi sasa wameitikia vizuri, basi mambo yatakwenda kuwa mazuri zaidi. Na jambo jingine, watu wanaotumia barabara za mwendokasi, hili pia naomba niendelee kulionya, na wale makamanda wale ambao wanaweka ile misumari barabarani waendelee kuiweka mingi sana, na mtu yeyote atakayeleta jeuri wakamate muda huo huo, waende naye moja kwa moja jela, kama wanaruhusiwa kumpeleka jela, moja kwa moja jela. Lakini pia vile vile ningeruhusu mutengeneze sheria kwamba chombo chochote kitakachopita kwenye mwendokasi bila ridhaa, sheria iseme chombo hicho kitataifishwa kwa maslahi ya umma, ili kama ni bodaboda ya kijana iuzwe kwa maslahi ya umma, kama ni gari la nani liuzwe hilo gari, ili hizo pesa ziweze kuongezea masikini wengine waweze kunufaika na watu wavunja sheria. Sasa shida yetu hatuna hiyo sheria, pengine iingie. Mmeona pale kijana ameingia kwenye mwendokasi, amegongwa, amekufa na basi limeharibika. Mimi kwangu naangalia maisha ya mtu, lakini mimi kwangu pia naangalia chombo chenyewe. Na kama hawa madereva pia kuna hizo precautions zote. Ni kweli kwamba ni mabasi yaendayo kwa kasi, lakini mkikimbia sana hapa kuna watu wanavuka, bodaboda zinavuka, mtaishia kugonga watu. Kwa hiyo hii iwe semina endelevu kwa madereva wote.